Kama mwanangu anawakera basi nyie ndo muende.
Nimekusikiliza muda mrefu sana. Kwani hutaki kumwelewa mama? Eh?
Nadhani tumeelewana mama Ana.
Hebu jaribu kuwa na huruma hata kidogo. Huyu aliyoko ndani ni binadamu kama wewe.
Baba Ana, mme wangu, umepatwa na nini?
Na kwa sababu ya mama yako. Sawa, hata ni hivyo pia.
Eh? Umepatwa na nini?
Okay.
Sijachanganyikiwa mimi. Niko na akili zangu timamu. Sawa. Haya, ongoza njia, kabeba kila kilicho chako, kila kilicho chako.
Kama mwanangu anawakera basi nyie ndo muende.
Uondoke ndani mwangu.
Bosi, nimekuja kwa ajili ya lile swala nilokuambia kwenye simu, nilokuomba tuonane. Okay, nilikuelewa, lakini kwa maelezo zaidi nilitaka nionane na wewe Derek. Lakini si unajua ana uzoefu sana pale kazini kwenye kile kitengo. Itaniwia ngumu sana kumtoa na kumweka mtu mwingine, ngumu sana. Mkuu, bosi wangu, naelewa, lakini naomba nisaidie tafadhali sana, nisaidie kwa hili ili familia yangu ina furaha. Nimechoka maugomvi ya kila siku kwa kitu kimoja tu kile kile. Niliamini kuja kwako ni sahihi zaidi, naomba unisaidie. Na usijali kuhusu uzoefu wa kazi bosi, tutamfundisha na ataelewa tu. Eric, ile ni kazi. Ile ni ofisi, ina mifumo yake na malengo yake. Mambo ya familia yako hayatakiwi kabisa kuingizwa humu. Kumbuka hilo. Pia unajua Ana nina mkataba naye, kwa hiyo kuuvunja mkataba itanipasa nimlipe. Sawa? Na mimi hilo sio lengo langu, kuvunja mkataba na yeye. Namwamini sana Ana kwenye kile kitengo na anafanya kazi kwa bidii mno. Sijui unataka nisemeje tena. Okay. Au bosi, jaribu basi kumhamisha, mpeleke hata mkoani. Je, vipi hilo bosi wangu? Litawezekana? Nitafikiria zaidi Derek. Hilo la pili linaweza likafaa pia, ila siwezi kukupa jibu kamili. Itabidi nikae na bodi yangu na kamati yangu, then nitakujuza. Asante sana bosi, asante kwa kunielewa bosi wangu, asante sana. Vipi, nikuongezee kinywaji? Hapana, nimetosheka na naona muda hauruhusu tena, tutaongea siku nyingine. Sawa bosi wangu, uwe na kazi njema.
Kwa hiyo Derek, mmemaliza maongezi na anaondoka. Okay, baby, ngoja niingie toilet mara moja hapo. Alafu nitarudi sasa hivi.
Okay, wewe nenda tu, mimi utanikuta hapa.
Excuse me kaka. Na nilikuwa na shida kuongea na Mr. hapo. Tafadhali.
Bosi, kuna mtu anataka kuongea na wewe. Hakim, muda hautoshi. Mpe business card yangu, mwambie nitafute, ila kwa sasa haiwezekani.
Asante sana. Mwambie bosi asante sana. Yes. Hiki ndicho nilichokuwa nakitaka. Yaani kabisa kwenye fikra zangu mule mule kabisa. Hongera sana Mina. Yaani mume wangu toka nije hapa na kunywa maji tu. Na sasa hivi ndo yanaanza kuleta mrejesho wake.
Inabidi ukazane, ni afya hiyo. Utakiwa unywe maji mengi sana, hasa nyinyi wanawake.
Sio wanawake peke yao, hata nyinyi pia mnashauriwa kunywa maji mengi. Kwa hiyo maji mengi ni kwa kila mmoja. Kwa hiyo mume wangu, tutakula kabisa au tutaenda kupika nyumbani?
Mimi naona turahisishe tu, tule kabisa, muda umeenda. Tukirudi nyumbani ni tupumzike tu, mke wangu, wala hata nisikuchoshe.
Okay, jambo zuri.
Dada, samahani, naomba uje tusikilize. Hodi. Oh, bibi, karibu sana. Karibu ndani. Ah, Lucy, asante sana. Lucy, mnaendeleaje hapa? Salama tu. Sijui wewe kwa utokako. Ah, huko si kwema. Sio kwema kabisa. Ha, kuna nini tena bibi? Shida ni nini? Ah, ningekwambia ila ni mambo mazito sana. Kwanza baba yako nimemkuta. Baba, sijajua. Maana ndo kwanza nimeamka sasa hivi. Ngoja nimuulize mama. Mama? Mama yupi? Ina maana baba yako ameshaoa tena? Bibi Ana, hapana. Baba amemrudia mamangu. Okay, sawa, mwite tu, hamna shida. Mama, kuna mgeni huku, naomba uje umsikilize, maana ananiuliza maswali kuhusu baba. Mimi nimeshindwa kumjibu. Bibi Ana, mimi natoka. Mama atakuja muda sio mrefu. Sawa. Oh, karibu sana. Asante sana. Nimekuja kumuulizia babake Ana. Sijui nimemkuta. Nina shida naye sana. Oh, ni baba Lucy. Wewe ni nani? Okay. Mimi ni bibi yake na Ana. Okay. Ni shida gani la kuleta hapa? Au mwanao ndo amekutuma uje ufuate mali? Hapa hakuna chake. Sasa hivi mimi ndio mama mwenye nyumba. Kama amekutuma hilo kampe taarifa kabisa. Samahani binti yangu. Mimi sijafuata hicho kabisa. Nimekuja kuonana na huyo baba Lucy, nina shida naye sana. Sana. Sawa. Kama hiyo shida ni ya muhimu sana, waweza niambia. Maana mimi ni mke wake, lake langu, langu lake. Sisi ni mwili mmoja. Kwa hiyo unaweza kusikiza shida zake, kama na uwezo wa kuitatua nitaitatua. Naelewa hilo binti yangu. Ila hii shida ni muhimu sana kumwelezea yeye mwenyewe. Mimi naona ungenisaidia namba yake ya simu, ingekuwa vyema zaidi. Niongee naye yeye mwenyewe. Una wasiwasi na mimi? Eh? Au wasiwasi wako ni nini? Si uniambie? Niambie tu. Bila hivyo siwezi kukupatia hata namba yake. Msije mkamteka mume wangu bure, mkaanza kumrudisha kwenu na madawa yenu. Sawa. Ni hivi binti yangu, nilikuja kumwomba msaada wa kifedha. Maana tumepatwa na shida. Mama anaumwa sana na hatuna pesa ya kumpeleka hospitali kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo ombi langu ni hilo. Kama utamfikishia, naomba umfikishie aweze kunisaidia. Nitakuachia namba yangu ya simu, naomba akija umpe hata anipigie nimueleze kwa urefu zaidi. Oh, poleni sana. Basi hamna shida mama. Nitamfikishia. Kuwa tuna amani, na kama kuondoka unaweza kwenda. Haya mwanangu, asante sana. Kwa heri. Wakati mzuri sana jamani. Yaani kila kitu nakiona kinaenda tu kwenye mstari, kinajiendesha chenyewe. Ase, huyo mgonjwa hafi tu. Taarifa sifikishi hata kwa bahati mbaya. Nibaki mie ndani ya mji na baba Lucy peke yangu. Jamani, najisikia raha mie, nisije tu nikabasti.
Mama, umerudi?
Ndiyo. Ndiyo mwanangu. Unaendeleaje na hali yako?
Hivyo hivyo tu mama. Hali yangu ni mbaya. Vipi huko? Baba hana amekupa majibu gani mama? Tutaenda hospitali kesho?
Bahati mbaya sijamkuta mwanangu. Ila nimeacha ujumbe na namba yangu pia ya simu, na imani atanipigia. Ondoa hofu, tutaenda hospitali hivi karibuni.
Sawa mama. Na vipi kuhusu Ana?
Bahati mbaya muda uliisha. Niliona unaenda sana na wewe uko peke yako. Kesho nitamtafuta. Sawa?
Haya mama, haya.
Okay, ngoja nikakuandalie uji upashe tumbo moto. Na ukiwa na shida yote niite. Niko jikoni.
Sawa mama, fanya haraka. Tumbo langu halina kitu. Linanikwangua.
Usihofu mwanangu, dakika chache tu nakuletea uji, sawa? Vumilia mwanangu, utapona tu.
Karibu binti.
Asante sana. Nilikupigia simu ukaniambia nije ofisini kwako. Mimi ni yule aliyenipa business card yako kupitia dereva wako.
Oh, nimekukumbuka. Ehe binti, una shida gani? Maana wewe ndio mtu wangu wa mwisho kuonana kwa leo, na dakika zangu ni chache sana. Nina meeting baada ya nusu saa kutoka hapa.
Sawa bosi, asante kwa kunipa muda wako. Nisiongee sana, lakini nilikuwa na shida na nimekuja hapa na imani kwamba utanisaidia.
Shida ipi hiyo?
Sawa, lakini nikiongea naomba usinifikirie vibaya lakini.
Ongea tu, kuwa huru. Niko mimi na wewe tu hapa. Na mimi ni msikivu sana, napenda kusikiliza sana mtu anaongea nini. Sawa, kuwa huru.
Okay, mimi nilikuwa na ombi moja tu. Naomba umtoe Ana kazini. Ila sina maana ya kumhamisha kituo aende tawi lingine, hapana. Naomba umtoe kabisa kwenye ramani ya kwenye kampuni yako.
Ha? Wewe binti, unajisikia unachoongea? Wewe ni nani mpaka uje uniambie maneno kama hayo?
Kama nimekukwaza samahani, ila nahitaji sana hilo swala lifanyike. Naomba unisaidie. Nitakupa chochote chochote kile, ila naomba Ana atoke pale kazini.
Kwa hiyo uliomba appointment na mimi ili uje unifundishe jinsi ya kuendesha kampuni yangu, au? Maana sijakuelewa lengo lako kabisa.
No, sijamaanisha hivyo Mr. Lewis. Ila yule dada ni kichomi kwenye ndoa yangu. Sina amani kabisa kwa sababu yake. Alishaachwa lakini bado anataka kumgandaganda mume wangu pembeni yake. Naona hiyo ndo njia sahihi ya kumuumiza yeye. Tafadhali sana Mr. Lewis, naomba unisaidie.
Oh, nishaanza kupata picha. Wewe ni mke wa Derek, right? Nikuulize kitu. Hivi kwa nini mnanizoea sana wewe na mumeo? Unajua ninaweza kumfuta kazi mumeo pia, sababu naona anataka kuniharibia jina la kampuni yangu na mambo yenu, si ndio?
Oh, hapana, hapana Mr. Lewis, usifanye hivyo. Tafadhali. Mimi nilikuja tu kwa wema na kuona kwamba unaweza kunisaidia. Tafadhali usifanye hivyo.
Pole sana. Hakuna msaada namna hiyo kwangu. Na naomba unyanyuke utoke ofisini kwangu.
But Mr. Lewis, please.
Nishamaliza. Nimekwambia sina msaada wowote. Nadhani tumeelewana. Waweza kwenda.
Sawa, lakini naomba usimwambie mume wangu tafadhali. Na nakuomba usimtoe kazini. Please, Mr. Lewis.
Waweza kwenda.
Hivi kwa nini watu sio waelewa kabisa? Hii kitu inanitia hasira kabisa. Kwani kumtoa mtu ambaye hata sio ndugu yako, eh? Huna undugu naye, unapata uchungu gani? Mabosi wengine yani bure kabisa.